MLIMA NDIO NCHI. Na vile sasa tumeshikana tukawa GEMA sasa pamoja na Wakamba. Wakamba ndio alipandisha ile bendera Mount Kenya. Na Wakikuyu ndio walipigana katika mambo. Hakuna kabila ingine. Nyinyi mnakulia uhuru ambao muujui, sisi tulipigania si wenyewe. Tukapigania na tukaweka bendera. Sasa kukaa nje vile mnasema mmetuweka nje, tunafanya kuangalia tuna macho. Lakini mjue nchi ni yenu. Ni yetu. Mada ambao walikuwa wanaongea. Number 1, nilikuwa nataka kutoa ule hoja nini ambao matamshi ambayo mheshimiwa ambaye alikuwa kwa floor anaongea. As Kenyans, mnafaa mjue kwamba hii Kenya ni ya mlima. Hii Kenya ni yetu. This Kenya ni yetu. Nyinyi ni kama foreigners, kama mjui. Kama mjui, sasa afadhali niwaambie kabisa mjue. Mr. Speaker, nyinyi ni foreigners, hii Kenya ni yetu. Sisi ni watu wa mlima. Kututaja sisi tuna shida moja. Wakati Gachagua alitolewa, mliona ukiandamana? Hatukuandamana. Mliona ukipigana? Hatukupigana. Sisi ni watu ambao tulisoma mwanzo, tukapata pesa mwanzo, mali yote ya Kenya ni yetu. Mambo ya utoto utoto si hatufanye, si tunajielewa si wenyewe. Hakuna mahali ukisikia Gachagua akienda mahali ambao utasikia akitaja kuhusu rais. Na si vizuri kutaja rais, manake ukimtaja vibaya si vizuri, unafaa muheshimu. Rais wa nchi anafaa aheshimiwe kokote. Afadhali yeye atusi watu lakini sio mtusi. Tumeelewana pale? Nataka tuelewane pale kwamba rais anafaa apewe heshima kila mahali. Kutaja taja Gachagua hiyo sioni kama ni shida, kwa sababu wale ambao wako nao, wale akienda Western, wale watu wataka kusikia hivyo. Akienda kule Nyanza, Nyanza ndio kabisa inataka kusikia Gachagua. Angeenda kule akosa kutaja Gachagua, anaweza kupigwa mawe. Kwa sababu wale wataka kusikia hivyo. Kwa hivyo the president amecheza game nzuri sana. Hata nafaa ataje mara 10, kwa sababu akitaja hivyo pale itapigwa makofi. Asipotaja itamletea shida, manake wale wanaita ma sycophants na fanatics. Wale watu wa Nyanza na ninio. Ni watu ambao hawamo. Kwa ufupi, nilikuwa nataka kusema hivi. Kenya nchi huwa inaongozwa na vitu viwili ama vitatu. Mpaka uwe na pesa, mpaka uwe ni mfanyabiashara, na mpaka uwe na population and the power, and we possess everything. Tuko na pesa, tumeinvest everywhere in Kenya. Na Mr. Speaker, vile mheshimiwa ametoka hapa ambaye anasema ati oh si na nini, tulikaa nje ya Moi miaka 24, 24 good years, kahawa yetu ikafa ikafanya nini, na sisi bado ndio matajiri, na sioni kama miaka ingine kama 600 kama kuna siku moja mtapita watu wa mlima, sisi tutakuwa pale, hatuko hivyo hivyo tu. Tuwe tuko rais, hatuko rais. Kwanza saa hii hatusimamishi hata nini, hatusimamishi deputy, hatusimamishi hata president, si wa Kikuyu. Na tutachukua. Ndio ujue sasa hatusimamishi, si ati oh Wakikuyu akisimama oh hatuwezi kuwapa, hawataki kuwapa watu wengine. Hiyo ni mambo ya Nyanza. Nyanza wana mtoto mmoja. When he goes, wote wanabaki mayatima, hawajui, watakuwa kama vifaranga. Watakuwa kama vifaranga. Wajua kuku kama ana vifaranga vidogo akichukuliwa, wale vifaranga huwa wanapita na kila kitu. Mburukenge akija anapita naye, mwewe akija anapita naye, mule mwingine akija mwizi anapita naye, paka anapita naye. Sasa watu wa Nyanza wako hivyo. Sasa hivi wanashika matumbo hivyo. Wakati huyu nini wao mmoja, kipofu wao mmoja ataondoka. My friend, watakuwa vifaranga. Na mambo namba moja, ujue kitu kimoja, mpaka wa leo sisi ndio tuna masiasa wengi katika serikali, na hata Ruto anajua kwamba sisi kule anajaribu kuang'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana, aangalie kama vile anaweza pata kura 200,000 300,000 kule, anajua kura ni za kina nani. Mr. Speaker, MLIMA NDIO NCHI. Na vile sasa tumeshikana tukawa GEMA sasa pamoja na Wakamba. Wakamba ndio alipandisha ile bendera Mount Kenya. Na Wakikuyu ndio walipigana katika mambo. Hakuna kabila ingine. Nyinyi mnakulia uhuru ambao muujui, sisi tulipigania si wenyewe. Tukapigania na tukaweka bendera. Sasa kukaa nje vile mnasema mmetuweka nje, tunafanya kuangalia tuna macho. Lakini mjue nchi ni yenu, ni yetu. Hii nchi Kenya ni yetu, si yenu. Nyinyi ni foreigners. Na muelewe vizuri sana. Kwa hivyo tuna everything. We have the money, we have the power, we have the kura. Na mheshimiwa, tuelewane. Wakati atakuwa anataka kuja, ataka kuchukua deputy, utaona mahali atakimbia. Na saa hii sitaki kusema, atarudi tena mlimani tena achukue ingine tatu ama nne pale pale mlimani. Si mnasema mbona hao watu wa Nyanza mnasema hii serikali ati mko serikali, mko serikali watu wawili. Mko serikali. Sisi tuko 15.
Na hata udeputy uko pale pia ni wetu.
Na twaipinga.
Na sisi hatupigi kelele. Lakini kwa watu wawili tu, watu wawili nini? What are you saying? Sisi ni watu wa mlima, sibabaishwe na hii vitu ndogo ndogo. Hata urais unaweza kuambia Ruto, sisi tutakuweka, tukimwambia leo leo hii, Ruto tutakuweka sisi, atakuja tena kwetu kesho. Kwa hivyo mambo ya serikali ni magumu. Hizi kabila zingine hatuwezi kuwaelezea siri ya serikali. Nyinyi ni maforeigners au wengine ni maforeigners hamjui. Sisi ndio tunaweza kuamua tukamwambia Ruto tutakuweka pale, utakuwa tena, tukakaa pale. Tuko pale. Ama tukamwambia uondoke. Sisi we have the authority. Akae ama sio, lakini kwa wakati huu si wakati wa kura. Sisi ndio tutadetermine na tuelewane. Sisi watu wa mlima na Gema ndio tutadetermine who will be the president. Tukimwambia Ruto aendelee, aendelee. Hakuna kitu Wanyanza wanasambia. Hawa watu hawana pesa. Watu wa Nyanza wana pesa gani? Hawana pesa, hawana kura, hawana nini. What can they determine? Hawakupigania nchi, wanapigania nani? Wewe Mr. Speaker, ulisikia na nani alifungwa kule wakati wa Mau Mau?
Kungu Karumba.
Karumba, kina Ngei, Mkamba, kina Kenyatta. Wewe ulisikia hiyo Mbaluya moja alifungwa nini? Ama nini ulisikia? Ulisikia Mkulu mmoja alifungwa hapo Mbaluya? Ati si nini? Hii nchi ni yetu. Kwa hivyo sisi tunaweza kuangalia na mjue kwamba nchi ni yetu. Wacha yule alikuwa Ochieng' Oneko alikuwa ni mtu wa ofisini wa kupeleka makaratasi. Mr. Speaker anasema hivi, sisi ndio tutaamua na tunajua kwamba William anataka kuwafurahisha wale, lakini rais ni wetu. Sisi ndio tulimweka. Kama amekosea tutamuita tuongee na yeye. Tukitaka kumweka tena tutaongea na yeye. Tumwambie umetukosea mahali fulani fulani, na rais anajua kuomba msamaha, ni mtu mzuri, si mtu mbaya. Tutaongea na yeye vizuri, tunajua, lakini asiende kule kule kule, hakuna kitu kule kule, hata hawezi pewa hata helikopta moja ya kuzunguka, hakuna. Watu ni masikini, hawana kitu. Sisi tuna pesa, tunaweza kumpa ndege zaidi ya 10 za kukampeni na tukampa kura tena pia. Kwa hivyo rais wetu tumempa sisi na tulimweka sisi. Wacha wao waenjoy kidogo kidogo, tumewaonjesha kidogo, waenjoy kidogo, lakini mwisho atarudi tena kwetu kwa mlimani, to determine who will be the president. Sawa sawa, namalizia hapo.